Shirika la Taifa hili la Hifadhi ya Jamii tumekuja na kampeni. Kampeni yetu inasema boresha taarifa na NSSF. Kwa nini tunasema boresha taarifa na NSSF? Tunataka wanachama wetu ambao wapo tunao katika shirika waweze kutuletea taarifa zao za ambazo ziko katika kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo tunataka kuunganisha taarifa ambazo tunazo kwenye shirika na taarifa ambazo tayari zipo katika kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo hii ni kampeni ambayo itakuwa endelevu. Tunawataka wale wanachama wapya wanapokuwa wanakuja kuhudumiwa wasipate kero. Tutoe huduma bora na kwa wakati. Sio kwa wale wanachama ambao ni wa zamani, hata wale wapya. Wale wapya, ili kuweza kurahisisha hili zoezi zima la uandikishaji, tunataka sasa waje na namba zao za kitambulisho cha taifa. Wakija na namba zao za kitambulisho cha taifa, itakuwa rahisi sana kusajili.
Tumeanza sasa kucollect taarifa toka kwa waajiri. Kuna mwajiri yote ambaye anatusikiliza sasa hivi ni kwamba anatakiwa mwajiri aweze kuleta listi ya wafanyakazi wake pamoja na namba zao za taifa za kitambulisho cha taifa. Namba hizi mfuko unaziuisha kwenye taarifa zilizopo NSSF ili mwanachama huyu akienda nchi sehemu yoyote ndani ya nchi hii taarifa zake kwa NSSF ziwe zinatambulika kirahisi. NSSF tumeboresha mifumo yetu ya uandikishaji. Mifumo ya uandikishaji ilikuwa hapo awali ina muda mrefu kidogo. Sasa hivi tumerahisisha kuleta taarifa chache tu ambazo mwanachama anatakiwa kujaza. Sisi kama mfuko tumeunganisha taarifa zetu na mifumo ya NIDA. Sasa hivi itakuwa ni ndani ya dakika 10 15 namba umepata. As far as una kitambulisho cha taifa. Tunazungumzia ile namba ya taifa, namba. Kwa hiyo ukiwa na namba inatosha kwetu kupata huduma za NSSF. Sasa kampeni hii ambayo tumeianzisha ni kwamba kuna wanachama ambao tayari walikuwa wapo tayari NSSF. Wale wanachama ambao wako NSSF wako chini ya waajiri. Wale waajiri wao sasa wanatakiwa waandae, yani yule mtumishi aende kwa mwajiri wake apeleke ile namba yake ya NIDA, mwajiri wake ataileta kwetu. Sisi tutapokea na tutabadilisha taarifa zake, na taarifa zake sasa zitakuwa na ile kitambulisho chake cha taifa. Kwa hiyo hata akija kwenye ofisi zetu akiwa na namba yake ya taifa ya kitambulisho taifa, anaweza kuona taarifa zake zote. Yaani ataweza kuona michango yake, ataweza kuona taarifa zake zote kwa kutumia kitambulisho chake cha taifa. Mfuko umejikita hivyo ili kuhakikisha kwamba Watanzania wote tunaondokana na ile tatizo la Watanzania kuwa wameandikishwa mara tano, mara sita, mara saba kwenye mfuko. Tunataka sasa taarifa ya mwanachama iwe moja tu ambayo ndiyo hiyo yenye kitambulisho chake cha taifa. Sasa kampeni hii pia imeambatana na mfuko katika kuboresha, imebidi uboreshe mpaka fomu zake za usajili. Kwa wanachama wetu na waajiri wapya ambao sasa wako nje huko watatakiwa kusajiliwa kama sheria inavyotaka, itabidi sasa aone kuna fomu mpya ambazo zipo. Fomu hizi ni rahisi, ni peji moja. Watakao kumbuka ilikuwa kuna jaza peji nyingi kwa sababu taarifa tulikuwa tunataka nyingi sana. Sasa kwa kuwepo kwa mfumo huu wa kitambulisho cha taifa ambacho mwajiriwa atajaza mwanachama wetu, ina maana atatakiwa kujaza taarifa chache sana ambazo kwake ni dakika 2-3. Kwa hiyo hatutakuwa na buguza kwenye maeneo ya kazi. Tunahitaji mwanachama wetu aendelee kufanya kazi wakati tunamsajili. Hatutaki asimame kazi. Ndio maana tumekuja na kampeni hii na tunawasihi wote wa Tanzania na wanachama wetu ambapo popote walipo basi watembelee ofisi zetu kwa maelezo zaidi, lakini pia wapeleke taarifa zao kwa waajiri ili waajiri wa sasa watuletee zile taarifa za namba zao za kitambulisho ili tuweze kuhusisha taarifa zao kisahihi zaidi.